Sawa? Utashangaa tu kaingia kwenye mabweni ya wanawake wakati alijua anaenda kwa nani? Kwa wanaume. Tukipata mtu St Agrey anajua hapa ni kwa mabinti, hapa ni kwa wavulana, hapa ni kwa stafu, hapa ni mara fulani. Mungu akaamua kumfanya Musa akalelewe kwa Farao ili siku ya kumrudisha au anajua Farao mchana huwa anakaa wapi. Bwana asifiwe. Akimwambia nenda, hajue nitapitia mlango wa huku, sio afike getini aanze kuuliza naenda kwa Farao. Wanaanza kumuuliza wewe ni nani? Hairuhusiwi kumuona Farao. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Akiingia mtu mgeni St Agrey pale getini, anaanza kuuliza samani, tunauliza mabweni ya wavulana, wewe ni nani? Mimi ni mwanachuo nimetoka Musi. Aha, una kibali cha kuja hapa? Sina kibali. Haya, rudi. Akiingia mtu wa St Agrey anapita tu hivi za leo salamu, anajua anakoenda. We ukijaribu kuigiza vile, ukipita ukifika sehemu unasaki, niende kushoto niende kulia, mlinzi anakwambia njoo njoo njoo, unaenda wapi wewe? Wewe ni nani kwanza? Mungu akaanza kuandaa mazingira. Angalia zamu inapoanza Mungu kutafuta mtu, si tu kwamba Mungu atakutumbukiza tu tafanya aise, Mungu anaandaa mazingira kwanza. Sawa sawa. Anataka akutumie kuokoa wenzako, anakuandalia mazingira. Ndio maana kwanza kabisa ukiwa Mpanda, kwanza kabisa ukiwa Morogoro, kwanza kabisa ukiwa Mara ulikotoka ukaja hapa, Mungu alisema hivi, ngoja niandae mpango halisi, huyu mtu aende wapi? St Agrey. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niandae mkakati maalum. Huyu mtu akifika Teku, huyu mtu akifika Mbeya, nitamkutanisha na watu sahihi wa kumfundisha, kwa sababu lengo la kuzaliwa kwake ana kazi ya kuokoa ndugu zake. Kuna watu nyumbani kwenu wanakufa kabla ya wakati wao. Sawa sawa. Binti mmoja akanifuata siku moja, anasema mtumishi, yani mimi nataka kufa. Nikamwambia unataka kufa? Umejuaje unataka kufa? Namuona hata umwi. Umejuaje? Anasema kwetu tumezaliwa saba, tunakufa tu. Yaani anaanza yule wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Sasa watatu wameshakufa, nafuata mimi ndo wa nne sasa. Alafu wote wanaugua kichwa tu, wakilia kichwa kichwa kichwa, haipiti siku tatu anakufa. Sema kakaangu amekufa mwezi uliopita, alikuwa mwalimu wa shule ya sekondari, amelalamika kichwa siku moja, ya pili wanakimbiza hospitali amekufa. Kwa hiyo nafuatia mimi. Kuna familia watu wanakufa kabla ya nyakati zao. Kuna familia watu hawasomi, ukijaribu kusoma vinashindikana. Kuna familia watu wakipata kazi huwa hawafanyi maendeleo. Sawa sawa. Yaani ukiweza ukavuka kikwazo cha elimu, mbele kuna mtego, usipate kazi. Kuna familia waolewaji, kuna familia waoaji. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kati kati ya ile familia Mungu anasema hivi sasa, anatakiwa azaliwe mwokozi wa familia, anatakiwa azaliwe mtu ambaye atasimama kwenye hiki chuo, atasimama kwenye hili kanisa, atasimama kwenye hili taifa la Tanzania, atasimama kwenye bara la Afrika, lakini lazima aandaliwe. Na kwa sababu ana kazi ya kusimama Afrika, kuna wakati fulani tutampeleka Ulaya, lakini lengo sio kwamba akae Ulaya, anaenda kuandaliwa, alafu baadaye atarudi Afrika. Bwana asifiwe. Musa akakaa miaka 30 kwa Farao. Miaka 30 anajifunza lugha ya Kimisri, miaka 30 anajifunza mila na desturi. Lakini usisahau Musa alipata neema ya kulelewa na mama yake. Sawa sawa. Yaani kuna wakati fulani hivi ukikosa malezi sahihi utapitilizia kusiko sahihi. Sawa sawa. Musa alipata neema ya kulelewa na mamake kakiwa katoto kadogo, anasema wao mtoto wao, nyamaza, anakachekelea anakachekelea. Kalivyopata ufahamu akaanza kuambia wewe sio Misri. Sawa sawa, uko hapa kwa Farao, wewe wala sio mtoto wa Farao. Sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wewe ni Mwisraeli mwanangu, tulikuja hivi, tulikuja hivi. Mama analea mtoto anaitwa Yokebedi yule mama. Biblia inasema Musa alipofikisha miaka 30 akaazimu kwenda kuwatazama ndugu zake. Umewahi kusoma? Akaenda akakuta Misri mmoja anampiga Mwisraeli, akamuua, akamfukia kwenye mchanga. Alishajua mimi sio nani Misri.
I say, kuna watu wameokoka wako duniani hawajajua ya kwamba wana misheni maalum. Sasa wanataka wapotelee duniani. Sasa kuna mtu ameletwa St. Agrey ana mission maalum, yani kuna specific task unayo. Mungu anataka akushepu, ukimaliza tu chuo ukafanya hiyo kazi. Ila unaweza ukapotelea kwenye elimu unayosoma sasa, ile task maalum hautaifanya. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na usipokuwa makini utamaliza chuo na utaenda kujiunga na ndugu zako ambao hawapatagi kazi, na utajoin na utajiunga na ndugu zako, na wewe utafikisha miaka 35 unasema bado mmoja tu na mimi nife, sababu anakufaga na miaka 36. Ndio historia ya kweli, sio? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Biblia inasema hivi, Musa alipata malezi, maandalizi. Huyu ni Mwokozi, amezaliwa ili akawatoe ndugu zake. Alipozaliwa ili akawatoe, Biblia inasema hivi, Musa amelelewa vizuri, ameandaliwa vizuri. Siku ya pili anaenda kuamlia ndugu zake wenyewe, akakuta Myahudi na Myahudi wanafanya nini? Wanapigana. Akamwambia, nyinyi ni ndugu, msigombane. Yule jamaa mmoja akamwambia, we nani aliyekufanya wewe mwamuzi kati yetu? Unataka uniue mimi kama ulivyomuua yule Misri? Aha, ikaonekana kumbe habari zimesambaa. Biblia inasema Musa akakimbilia Midiani, akaenda kujificha. Akatoroka kutoka wapi? Misri. Alipotoka Misri akaenda Midian, akawa mchungaji. Kwa hiyo kunapotoka asubuhi anaenda kuchunga, anarudi jioni. Kunapotoka asubuhi anaenda kuchunga, anarudi jioni. Mungu anasema hivi, nataka muda na wewe. Sawa sawa. Aise, katikati ya maandalizi ya ukombozi, katikati ya maandalizi, hauwezi tu kutoka hapa kifua mbele unasema nilikwenda chuo, nimeokoka huko, nimejiunga na CASFETA, sasa nimekuja kukomboa familia. Watakukomboa wewe mwenyewe, nikwambie kweli. Sawa? Usio na kurupuka tu, wewe unatoka tu unaenda kwenu. Baba wanaabudiaga miungu hapa, unaenda kusimama kifua mbele pale. Kuanzia leo haifanyi kazi, utafia hapo hapo. Na watatupa habari wenzako. Alikuwa kwenye mti wa babu pale. Alikuwa anasema ukauke. Umejifunza kukausha miti? Hujajifunza bado. Wewe unataka tu amkie kukausha. Bwana asifiwe. Mungu anataka muda na nani? Na Musa. Akamwambia sasa unatoka ikulu unaenda wapi? Porini. Nataka muda na wewe. Musa akawa anaenda anarudi, anaenda anarudi. Ilipofika saa, Musa siku moja akakutana na kichaka kinawaka moto akiishi. Unajua alijuaje Musa? Haikuwa siku moja. Sawa? Kama wewe ni mchungaji, kukuta moto unawaka ni jambo la kawaida. Mimi nimechunga mbuzi, nimechunga na kondoo. Kule tulikuwa tunaiba mahindi ya watu kule, tunachoma huko. Tunawasha moto tunachoma. Tulikuwa tunaiba, sio ya kwetu, sawa? Huko tunavyochunga. Tulivyokuwa tunaiba mahindi tunachoma, unaacha moto unawaka. Kwa hiyo Musa kuona moto halikuwa jambo geni. Sasa ila kilichomsurprise Musa, siku ya kwanza alipita akaona kichaka kinawaka, akisha akasema haina shida, huwa vinawaka hivyo hivyo. Akaenda. Kesho anapita tena pale, kinawaka, haina shida, huwa vinawaka hivyo hivyo. Jioni anarudi, kinawaka. Baada ya muda Biblia inasema Musa akasema nitageuka niyaone maono haya. Maana yake ni nini? Kuna vitu unafundishwa havitakusaidia mpaka utakapozingatia kwenye moyo wako, mpaka utakaposema kuanzia sasa ninataka nisimame kwenye zamu yangu. Sawa? Kwamba watakuja walimu wa semina wazuri kiasi gani, utakuwa unachungwa na mchungaji mzuri kiasi gani, utakuwa una nafasi kubwa kiasi gani, haitakuvusha kwenye zamu yako. Lazima ufike sehemu uzingatie kwenye moyo wako, useme kuanzia sasa nataka kuwaokoa ndugu zangu. Musa akasema nitageuka niyaone haya maono. Alipogeuka Mungu akasema naye, akasema Musa, Musa, mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sasa swali linakuja, Musa wala hakumuuliza Ibrahimu ni nani, Isaka ni nani, Yakobo ni nani? Hakuuliza kwa sababu mama yake Musa alishamfundisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu kwa sababu hawajajifunza, hata wakiitwa kumtumikia Mungu hawaelewagi la kufanya. Unamkumbuka Samueli? Unakumbuka eh? Samueli akaenda kwa Eli. Eli anasema sijakuita mwanangu, nenda kalale. Mungu anamuita tena Samueli, akarudi tena kwa Eli. Mara ya tatu Eli akasema Huyu mtoto atakuwa anaitwa. Sasa sikiliza mwanangu, ukisikia tena awamu hii sema hivi, sema Bwana mtumishi wako anasikia. Sawa? Samueli hakujua. Alafu bahati mbaya Samueli alikuwa anaishi kanisani. Samueli ndo alikuwa anafungua milango ya kanisa, alafu hakujua kama anaitwa na Mungu. Kwa kwamba umezaliwa kanisani, umelelewa kanisani, umekulia kanisani, haitoi garantii ya kwamba unamjua Mungu. Bwana asifiwe. Lazima ufike nafasi ukae chini useme nataka kujifunza. Sawa sawa. Yaani miongoni mwa watu ambao wana riski ya kupoteza moja kwa moja ni watu ambao wamekaa kanisani miaka mingi. Kama upo, Yesu akusaidie. Wana riski kubwa sana kwa sababu wanahisi wanajua kila kitu, alafu hawajui chochote. Umewahi kuona mtu anahisi anajua kila kitu alafu hajui chochote? Anajua hapa hapa hapana mlango, lakini pana nini? Mlango. Yeye anajua hivi, yani kusema tumeokoka ni kujiunga na Pentekoste. Aha, nyote ni wa Pentekoste, eh? Mbarikiwe sana. Yaani kusema kwamba mimi nimeokoka, mimi nina miaka 7 kanisani, baba yangu ni askofu, mama yangu ni mama askofu. Amna. Unaweza ukawa hivyo halafu hujaokoka bado. Sawa sawa. Biblia inajifunza, anasema hivi, Musa alipofika pale, Mungu anamwambia mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Biblia inasema akaficha uso wake asiangalie. Kama nimesikia kilio cha watu wangu Israeli kule Misri, nami nimeshuka ili niwaokoe. Sasa wewe umeshuka ili waokoe wale jamaa wako Misri, mimi niko Midian, umekuja kufuata nini huku Midian? Jamani, Musa hakuuliza hili swali? Angeambia, umesikia kilio chao? Umekosea, hapa ni Midian, nenda kule Misri. Si umesema watu wako wako Misri, nenda kule. Sasa Bwana asifiwe. Mtu yuko Midian, Mungu anaenda kumtafuta ili aende wapi? Misri. Maanake haijalishi uko sehemu gani, yani hapa panaweza pakawa ni channel ya Mungu kukuandaa. Baada ya hapa urudi mkoani kwenu ukafanye kusudi la Mungu. Yani unakuja St Agrey, unakuja Mbeya, unakuja Tanzania, lakini kusudi la Mungu anataka ukaokoe ndugu zako Ulaya. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Mpaka pale ambapo utaelewa ya kwamba bila mwanadamu Mungu hafanyi kitu. Mpaka utakapoelewa, ndio siku moja utasimama kwenye familia yenu utasema hivi, kuanzia leo magonjwa ya kurithi mwisho. Mpaka utakapoelewa. Sawa? Mpaka utakapoelewa ndio unaweza ukafika zamu ukachora mstari ukasema hivi, kuanzia leo laana za ukoo zimeishia huku, kuanzia leo natengeneza kizazi kipya. Baba yangu alikuwa chifu, mama yangu alikuwa mchawi maarufu, lakini kuanzia sasa mimi nitakuwa mama mchungaji, mume wangu atakuwa mchungaji. Bwana asifiwe. Watoto wangu hawatasema tena baba yetu, mama yetu alikuwa mganga, watasema mama yetu ni mchungaji, watasema baba yetu ni mwinjilisti, watasema babu alikuwa mwombaji. Tunataka kubadilisha historia. Yaani kama ulitokea familia mbaya, tunataka tutengeneze familia nzuri. Kama ulitokea familia wa wasomi, wewe wa kwanza kusoma. Sawa? Ili useme hivi kwa mara ya kwanza kabisa, huyu hapa kwanza akafika chuo kikuu. Sawa? Biblia inasema Mungu anamfuata Musa wapi? Midian. Alafu anasema nimesikia kilio cha watu wangu Misri, nimeshuka ili niwaokoe, sasa nitakutuma. Musa anauliza swali kama ile unalouliza wewe, mimi ni nani mpaka niende Misri? Si sawa? Mimi ni nani? Ukiota ndoto umesimama mbele ya maelfu ya watu, huoni mwisho wake. Ukishtuka unajiuliza swali, mimi ni nani? Sawa? Nikisimama nafundisha hapa, unasema hivi na, nafundisha nasema ni wewe ambaye Mungu amekukusudia ukaokoe ndugu zako. Unajiuliza swali, mimi ni nani? Ni wewe ambaye zamani, siku moja nikiwa form 3, siku moja second master aliniita. Nisema jana nimeokoka form 2. Sawa? Form 3 nilikuwa makamu mwenyekiti wa CASFETA. Second master akaniita ofisini. Nilikuwa sipendi kufahamiana na walimu. Sijui alinijuaje mpaka akaniita. Nimefika pale nina hofu, kwa nini ameniita? Kuna shida gani? Akaniambia hivi, Amani ya hii shule inawategemea ninyi. Kukitokea vurugu hapa, nafukuza warokole wote. Nenda kawaambie wenzako hivi. Nikahisi kuna jambo lingine atasema. Tayari nimemaliza, nenda. Anaelewa eh? Sawa? Je, wewe unaelewa? Akija mtu akasema amani ya St Agrey iko mikononi mwetu sisi hapa, unaelewa? Akija usiku Mungu malaika akanitokea akasema Tanzania iko mikononi mwako, naelewa? Naanza kusema mimi ni nani hata uniambie Tanzania iko mikononi mwangu? Si Musa alisema hivyo eh? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. Manake Mungu hatafuti mtu wa kumtelekeza, anatafuta mtu wa kwenda naye. Andika hivyo. Mungu hatafuti mtu alafu akikupata akakudampo huko. Sawa sawa. Anatafuta mtu ambaye akimpata anasema sasa nimepata mtu, twende wote. Sawa? Sasa hivi tufunge, Mungu anaenda na wewe kwenye mambo ya kufunga. Sasa hivi twende kwenye mkesha, Mungu anaenda pamoja na wewe. Sasa hivi twende tukashuhudie, anaenda pamoja na wewe. Anatafuta mtu wa kwenda naye. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka mazungumzo yote ya Musa. Baadaye Musa akafanyaje? Akaenda. Alipoenda aliwaokoa Israeli au hakuwaokoa? Mtu mmoja anaitwa Musa. Sasa alipopata maandalizi sahihi alifanikisha. Jamani, yani katika uchumi, yani Musa alijitetea, baadaye Mungu akasema hivi, basi ndugu yako Haruni atakuwa msemaji. Sasa kwa nini Mungu hakuopti kwamba unaonekana una visingizio vingi, wewe kaa pembeni, sasa namtumia ndugu yako Haruni? Alisema hivi, utakuwa kama Mungu kwa nani? Kwa Haruni. Alafu Haruni atakuwa msemaji wako. Katika uchumi ile inakata. Sasa badala ya kuajiri Musa peke yake, Mungu akaajiri na nani? Na Haruni. Hawa wawili. Sawa? Na unaona madhara ya kuajiri na Haruni. Musa alipochelewa mlimani, Haruni akatengeneza ndama. Mnakumbuka? Sawa sawa. Lakini kwa nini Mungu alimng'ang'ania Musa? Kwa sababu Musa aliandaliwa. Ase Mungu akishakuandaa atakuganda wewe. Mungu akimaliza kukuandaa, siku moja mkibahatika kukutana na Yona, mmuulize Yona kwamba Yona, wewe kwa nini Mungu alikung'ang'ania hivi? Yaani wewe umekimbilia Tarshishi, Mungu kabisa, yani gharika wakakutupa kwenye maji, Mungu aache ufe, akakuficha kwenye tumbo la samaki siku tatu paka Yona alipotubu, halafu kufumba na kufumbua, Mungu akamtapika wapi? Ile nyangumi akamtapika Ninawi. Aise, Mungu akiwa na haja na wewe Bwana, unaweza kujikuta una apply vyuo vyote unakosa, ghafla unapata St Agrey. Sasa nilikuwa sipendi kuja St Agrey, mimi nilikuwa napenda Teku, Mungu anataka ukaandaliwe wapi? St Agrey. Sasa mimi nilikuwa sipendi kuja Mbeya, Mungu anataka ukaandaliwe wapi? Mbeya. Mungu anafanya mazingira, akimaliza sasa, angalia anavyotaka uende, anakuandaa. Ndio maana watu wa Mungu wanawaza semina za namna hii. Ndio maana watu wa Mungu wanawaza makongamano ya maombi na maombezi. Lengo lake ni nini? Sio taratibu za kidini hizi. Sasa yaani ufike mara fulani ujue hii semina sio mpangilio wa dini. Ujue ya kwamba kwenda kanisani Jumapili, Jumatano na Ijumaa sio mpangilio wa kidini, ni mkakati wa maandalizi ya mtu ili akaokoe ndugu zake. Mpaka utakapoelewa hivyo. Kama hujaelewa bado utapata shida. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa akawatoa, akawapeleka. Sawa? Aliwafikisha karibia kabisa Kanaani. Yoshua akawafikisha. Yaani I say, Musa alipokufa bado Mungu asemi hivi, hata hapa umejitahidi, waachie hapa hapa. Yoshua 1:1, Mungu anasema, Yoshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Sasa simama wachukue hawa watu. I say, Mungu hafanyi kitu bila mtu. Sawa? Amewatoa Misri kwa mtu. Anafikisha Kanaani kwa nani? Kwa mtu. Kuna mtu anakuhubiria Injili, akimaliza kuhubiri Injili anakukabidhi kwa mchungaji. Mungu asemi umeshaokoka we tayari. Hamna. Ukiokoka Mungu ana mpango mwingine mpya. Bwana asifiwe. Ulelewe kwenye wokovu. Sawa sawa. Anahakikisha umefika Kanaani. Sasa ukienda kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 6, utasoma baadaye.
Nataka tu nikuelezee Matendo ya Mitume 10:1 mpaka 6. Sawa, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia ukisoma pale, Biblia inasema habari za Kornelio. Unakumbuka eh? Kornelio yuko kwenye maombi. Alafu Mungu anatuma malaika anamwambia hivi, sadaka zako, dua zako na sala zako zimefika mbinguni. Sasa tuma watu waende Yafa, watampata mtu mmoja anaitwa Petro, atakwambia kupasayo kufanya. Bwana asifiwe. Wasomaji wanaotafakari neno watajiuliza swali, kwa nini asingemwambia mpasayo kufanya pale ameshakuja? Sawa? Wasiotafakari neno huwa wanapita tu. Akatoka malaika akamwambia. Wanaotafakari wanajiuliza, alishatoka mbinguni, amekuja, anazungumza naye, kwa nini asimwelekeze? Malaika wahubirigi injili. Sio kazi ya malaika kuhubiri injili. Kazi ya malaika ni kumwelekeza mtu mkutano wa injili huko huku, nenda ukahubiri. Sawa sawa. Wangekuwa wanahubiri, wangekuwa hii dunia ingekuwa imeshaisha tayari. Unajua wanahubiri hata siku moja aishi, wanamaliza wale jamaa. Unakumbuka eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Malaika anamjia Kornelio, anasema tuma watu waende wapi? Yafa. Kuna mtu anaitwa Petro atakwambia kupasayo kufanya. Maana yake hata kumfundisha Kornelio, kumwambia Kornelio unatoa sadaka vizuri, unaomba vizuri, unafunga vizuri, unasaidia watu, lakini hujaokoka bado. Mpaka aje mtu anaitwa Petro. Bwana asifiwe. Aise, wako watu wanasema ninanena kwa lugha hivi eti sijaokoka. Ah, wapi wewe? Ningewezaje kunena kama sijaokoka? Sasa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ananitumia namna hii, angewezaje? Usipate shida na kutumiwa na Mungu. Sawa sawa. Siku moja mnakumbuka punda amewahi kuzungumza, mnamkumbuka? Mnakumbuka yule punda aliyeongea? Akamwambia mimi nimewahi kukukatalia. Sawa sawa. Kutumiwa na Mungu sio shida. Shida huko kwenye standard za kimungu. Sawa? Wewe kuimba vizuri sio tatizo. Wewe kuongoza kanisa vizuri sio shida. Wewe kuwa mchungaji sio shida. Mi kuwa kufanya nachokifanya sio shida. Shida ni kwamba je, ninafanya katika ramani ya kimungu? Hapo ndo tatizo linaibukia. Je, ninachokifanya ni cha kimungu? Sasa je, mimi ni mtakatifu? Kuhubiri yeyote anaweza akahubiri. Sasa watu wa Mungu, eh? Akatoka mtu anaitwa Petro akaenda mpaka kwa Kornelio akaanza kumhubiri Yesu. Matendo 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Akaenda huko na huko akihubiri habari njema na kuwafungua wote waliofungwa. Baada ya kutoka huko alikotoka, analeta habari moja tu, habari za Yesu wa Nazareti. Malaika hakuzisema zile habari mpaka Petro aje aziseme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunafikiri wokovu. Wokovu uko kwenye maeneo mengi. Sawa sawa. Tukisema mtu ambaye hajampa Yesu Kristo maisha yake, tunasema ampe Yesu Kristo maisha yake. Sawa sawa. Aise, kuna mtu mmoja amempa Yesu Kristo maisha yake, lakini masomo yake Bwana yanahitaji wokovu. Sawa? Kuna mtu familia yao inahitaji wokovu. Sio kwamba hawajaokoka, hawajamkiri Yesu, wamemkiri Yesu Kristo, lakini kuna msaada unahitajika pale. Lugha nyingine ya wokovu ni kwamba kumtoa mtu kwenye hatari na kumpeleka kwenye salama. Tafsiri ya kusema kwamba unasema maneno yanakurudisha kwenye asili yako, maanake unatolewa kwenye hatari, unapelekwa kwenye salama. Unatolewa kwenye dhiki, unapelekwa kwenye raha. Unatolewa Misri, unapelekwa Kanaani. Unatolewa kwenye magonjwa, unapelekwa kwenye uzima. Unatolewa kwenye kukosa, unapelekwa kwenye kupata. Hiyo ndio tafsiri ya kuokoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu afanye hivyo mpaka akupate. Hiki kitu akitafanyika. Yaani Mungu ili aje kwenye familia yenu. Sikiliza watu wa Mungu, nimalize tuombe kidogo. Mungu aje kwenye familia yenu. Yaani Mungu ana mpango mahususi. Mungu ana mkakati. Anasema nenda mchungaji Makunja, St. Agrey. Sawa? Kuna dada mmoja nataka awe mwombezi wa familia yao. Sawa? Kuna kaka mmoja nataka akirudi kanisani kwao anakosali ageuke kuwa msaada. Sawa sawa? Kuna binti mmoja yeye yule ndiyo mama askofu. Sasa watu wa Mungu, jamani, mimi ni engineer watu wa Mungu. Sawa? Mimi nimesoma electrical engineering. Nimesoma, niko busy yani serious nasoma.
Nataka kuwa engineer, nataka kuwa engineer. Kumbe Mungu anasema wewe ni mchungaji aisee. Si umeona? Sijawahi hata kuwaza kama iko siku mimi nitakuja kuwa mchungaji. Siku moja mtu mmoja aliniletea kora zile wanavaga wachungaji zile, mnakumbuka? Nikamuuliza hii ni nini? Sasa nimekakuta Mwanjero huko nikaona nikuletee. Sasa wanavaa kina nani? Wachungaji. Kwa hiyo mimi ni mchungaji, tulikosana na yule dada. Kapo kwenye siku moja anasema siku moja nikavae alafu nimtafute nikamwonyeshe. Nilikuwa sipendi wewe kuwa mchungaji. Nilikuwa nataka kuwa engineer. Sawa? Hata wewe unasomea walimu au unasoma? Unasoma nini? Walimu? Hapa kuna walimu na wakina nani? Na pharmacist, maafisa, madaktari. Uko busy hapa uwe daktari. Uko busy hapa uwe mwalimu. Uko busy hapa uwe pharmacist. Alafu Mungu anasema jitahidi sana, hii ni channel ya mimi kukukutanisha na mchungaji Makunja. Hivi wewe umewahi kujiuliza swali, usingekuja kusoma huu pharmacist, mimi ningekukuta wapi? Hii semina ningekuwa nakufundishia wapi sasa? Hebu tuwe waungwana watu wa Mungu. Sasa hivi ningekuwa nakufundishia wapi? Pale nyumbani kwenu wewe Kigoma, mimi ningefikaje kwenu huko? Yaani ningewakalisha wote hivi jioni hii, wote mnanisikiliza wapi? Mungu anasema ili mnisikilize vizuri lazima mwende St. Agrey. Ili kutoka pale baada ya miaka 3 Mariamu awe mama mchungaji. Nikitaja Mariamu yupo hapo anaitikia amina, sababu sio wao, unajua. Ningewataja wao wangesema sasa. Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu anavyotafuta mtu anampitisha kwenye mazingira kadha wa kadha katika kumwandaa, anakuleta hapa, inabidi ufike mara fulani. Uwezo wa kutambua. Nimewafundisha watu wa Mungu hivi, you have to discern. An ability to discern. Yaani uwezo wa kupambanua, kuona kwamba hivi kuna kitu hapa natakiwa nifanye. Kwa sababu katika uhalisia usingekaa St. Agrey bila ya nafasi ya masomo uliyoipata hapa. Sawa? Mungu anatumia fursa hii ili akuandae kufanya kitu fulani. Sawa sawa? Na utaandaliwa vizuri utakapojua ya kwamba kuna kazi hapa. Kuna kazi hapa. Jana tulikuwa tunafanya ibada, mnakumbuka tumeomba, kuna watu wa Mungu wakawa wanatabiri hapa. Sawa? Hivi ilikuwa inamgharimu mtu kuja St. Agrey ili atabiri? Alishindwa kutabiri huko, amemaliza darasa la 7 akaanza kutabiri. Roho Mtakatifu alishindwa kumshika kule kule. Kuna mazingira Mungu anakuleta St. Agrey ili upate nafasi ya kulelewa katika huduma ya unabii. Lakini wale watu walikuwa wanatabiri jana, baada ya miaka 3 ijayo utawakuta ni wafanyabiashara maarufu. Sasa unaambia wewe ule unabii uliishiaga wapi? Ilikuwa pale pale St. Agrey. Wewe kuna kitu fulani hukujifunza. Bwana asifiwe. Yaani nabii ageuke kuwa mfanyabiashara, sure. Basi akigeuka kuwa mfanyabiashara unajua anafanyia kanisani. Simeona manabii wanafanyia biashara kanisani. Naona gari, naona gari, rakarabo sakarababosi. Naona mtu hapa anatakiwa nipe gari. Natabiri gari kwa jina la Yesu. Anatakiwa atoe gari nani? M nani? Mariam. Mariam. Hao ni manabii wanafanyia biashara wapi? Kanisani. Walitakiwa walete neno la Bwana, lakini sasa wanatuletea magari kanisani. Sasa Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Funika macho yako kidogo.